Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 12 min shahri Llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Endelea الرسالة الأولى المسائل الأربعة التي تضمنتها سورة العصر. مسألة manne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika suratul Asr. Tulianza al-ula al-ilm, akaeleza wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu din al-Islam bil adilla. Na leo biidhnillah ta'ala tutaingia katika suala la pili, athaniyatu al-amalu bihi, wa huwa al-amalu bil-ilm, kuitendea kazi ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha nayo. Qawluhu al-amalu bihi ay bil-ilm, لأنه لا يكفي الإنسان أن يعلم ويتعلم. Haimtoshelezi mtu kuwa yeye afundisha au ajifunza ilmu, bal la budda an ya'mala bi'ilmihi, ni lazima, ni wajib kuitendea kazi ilmu. Falilmu biduni amal inma huwa hujjatun ala al-insan, yoyote ambaye atakusanya ilmu kisha asiitendee kazi ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, basi ajue ni hujja dhidi yake siku ya kiyama. Hana hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari ashajua. Fala yakunu alilmu nafi'an illa bil'amal, ilmu haiwezi kuwa ni yenye manufaa isipokuwa kwa mtu kuifanyia amali. Amma man alima wa lam ya'mal, ama yule ambaye na ilmu lakini hakuitendea kazi ilmu yake na kuitabikisha katika maisha yake, fahadha maghdubun alayhi, huyo amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu arafa al-haqqa wa tarakahu ala basira, kwa sababu ameijua haki kisha akaiwacha akiwa aijua, ana ilmu. Hata kwa binadamu sisi kawaida, yule anayejua akifanya kinyume na kile anachokijua, watu humsimanga na kumtaja vibaya, kwa sababu ana ujuzi. Usawa ni kuwa ule ujuzi wake autumie vile inavyotakikana. الناظم يقول: وعالم بعلمه لم يعملن معذب من قبل عباد الوثن. Kataja ubeti, وعالم بعلمه لم يعملن, mwanawachuoni ambaye hakuifanyia kazi ilmu yake, muadhabun min qabli ubadi alwathan, huyu ataadhibiwa kabla ya waabudu wa masanamu.
Ingawa hii bait baadhi ulama waifanyie intiqad, sababu huyu alim pamoja na kuweza kuwa na makosa, lakini hajafikia dhambi ya mtu kuabudu sanamu. Almuhim ni kuwa alim asipoitendea kazi ilmu yake ni miongoni mwa watu wa kwanza watakaoadhibiwa siku ya Kiyama. Katika watu wa kwanza, awwalu man tusa'aru bihimun nar, miongoni mwa watu wa kwanza watakaotiwa motoni na kuchomwa, mmoja wao aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, rajulun ataahu Allahu ilma, ni mtu ambaye Allah amempa ilmu, kisha akaja mbele ya Allah akamkumbusha neema kubwa hiyo aliyompa, kisha akamuuliza uliifanyia kazi gani? Na nataka tufahamu kuwa miongoni mwa maswali ya mwanzo atakaoulizwa mwanadamu, wa an ilmihi madha amila bihi, ilmu yake ameifanyia nini. Na hii haimaanishi kuwa mtu asitafute ilmu. Ilmu ikiwa yasomeshwa na wewe huitafuti ilmu, usione kama wanavyozungumza wenzetu, mimi basi afadhali nsijue nsevu. Sio, umo wewe tena kwenye hatari. Wote wawili ni wabaya. Asiyetafuta ilmu ni mbaya, na aliyepata ilmu asiitendee kazi ni mbaya. Usawa ni utafute ilmu kisha uifanyie amali. Huyu ndiye atakayekuwa amesalimika. Ama kusema kuwa ilmu imekujia kisha ukakataa kuitafuta ilmu, ukabakia katika ujinga wako, haujasalimika, kwa sababu hauna hoja ya kutosoma na kutafuta ilmu. Na mara nyingi mimi huuliza hili swali kisha nikawaachia watu na alama za maswali, kila mmoja ajua jawabu lake. Je, ibada yako ya swala unaoswali ushaisoma? Wewe waswali kila siku mara tano. Je, ibada yako ya swala ushachukua wakati katika umri wako ukasema wacha mimi nisome namna gani natakikana ni swali, wakati Mtume sallam amekwambia sallu kama raaitumuni usalli. Wewe hukumuona Mtume sallam akiswali isipokuwa kwa kupitia mapokezi waliotaja masahaba kuwa hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallam. Ushajifunza? Ikiwa hujajifunza, jua fika kuwa waswali kwa makosa. Sasa tafuta mahali ukasome. Wala kuisoma swala ya Mtume sallam haitaki muda mrefu, siku moja siku mbili tu utajua namna ya kuswali. Lakini wamkuta mtu aenda umri wake wasonga, umri wasonga, umri wasonga, wala hajifunzi wala hata haimgoti hata siku moja katika akili yake. Wakati kuna hadithi ya Mtume sallam, inna ar-rajula la yusalli 60 sana ma tuqbalu minhu wala salah. Mtu aweza kuwa yuwaswali miaka 60 haikubaliwi kutoka kwake hata swala moja, hata swala moja haikubaliwi. Kwa nini? Sema la'allahu yutimmu ruku'ahu wala yutimmu sujudahu, au yutimmu sujudahu wala yutimmu ruku'ahu. Huenda atimiza rukuu yake, sujudu haitimizi, sujudu haitimiza rukuu, yani swala yake ina mapungufu. Sasa wewe fikiria maneno haya hatari sana aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu wewe waswali hujaketi hata siku moja ukasoma kuwa hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfano mmoja na nina mingi ya kutoa, lakini kila mmoja ajijua nafsi yake, kila mmoja ajijua nafsi yake. Kwa sio kuwa aliyetafuta ilmu hakuifanyia kazi ataadhibiwa mbele ya Allah, ukadhania kuwa wewe usipotafuta ilmu utakuwa umesalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala leo amezirahisisha njia za kutafuta ilmu. Hatuna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا مذكور في الحديث الشريف، وإن كان هذا الحديث منتقد، إن من أول من تسعر بهم النار يوم القيامة عالم لم يعمل بعلمه. لكن يشهد لي حديث يا أول من تسعر بهم النار أبي هريرة رضي الله عنه في الصحيح. العلم مقرون بالعمل، علم imefungamana na amal, والعمل هو ثمرة العلم، na amal ni matunda ya ilmu.
Fa ilmun bila amal kashajaratin bila thamara, ilmu bila amal ni kama mfano wa mti ambao hauna matunda, la faidata fiha, hauna faida. Alafu uwe mti wa miba, yani yeye hana elimu alafu ni mtu mmoja wako watu kama hao. Hata kwenye misikiti yetu pia wako hao. Yeye mwanzo hana elimu, kisha hana muda wa kukaa kwenye darasa, kisha hakuna mjuaji kama yeye. Kuna mmoja juzi anitumia hadithi, asema hii hadithi sijasikia hata siku moja hapo msikitini kwetu ikitajwa. Sikia. Nikamwambia wenye kuhudhuria darasa ushaisikia zaidi ya mara 10, lakini wewe huna muda wa kukaa. Mimi mpaka leo nimemwambia Aba Mus'ab sasa hivi, sasa nitaanza kuweka kama dakika 10 baada ya alfajiri ni waate watu wafanye adhkar, sababu nikiweka hii meza tu jamaa ufumkana, si wafukuzi, wafanyeni adhkar zenu, mkimaliza muende. Sasa naona jamaa bado yafanya tasbihi hivi alafu yenuka huko yatembea. Sasa nitawapa muda, sije nikawaharibia jamaa adhkar zao. Adhkar fanyeni, kimaliza nikikaa hapa kimbieni. Sikuwa mtu ana shughuli, sijui sababu, Allahu a'lam, pengine labda ana sababu, lakini kuna wengine daily daily ana shughuli, every day, hana muda kabisa wa kukaa. Ndio mara nyingine naambia wewe huna muda wa kukaa, basi kukitokea kitu msikitini hapa nyamaza, kwa sababu watu watakuona mjinga mkubwa ukizungumza jambo la ilmu ambalo hulijui. Imamu amekosea katika swala, asimama mtu, mimi naona maoni yangu, we imamu fanya hivi na hivi. Maoni yako we kama nani? Ona hapa kwa jengo ukuta. Ni ilmu mpaka uitafute kisha ndio uzungumze. Minna hakika mtu akiona gari limeharibika la mwenzake hapa, hana ilmu ya mambo ya mechanic, hawezi kutia mdomo wake, sababu hawezi ati hapa badala hii skuruu iweka kisoda kisha kitainua hivi, kisha ukifanya hivi itabana. Si jambo lako hili. Tena ukisema hivyo yule mwenye gari aweza kukutukana wewe. Kwa nini waingilie? Wewe atakuniharibia, pengine akuite na hasidi juu. Hakuna mtu aweza kuingilia jambo la dunia ambalo halijui. Lakini ilmu ya dini mashaallah dukhala. Kwa hivyo Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala hapa zungumzia ilmu bila ya amal ni kama mfano wa mti ambao hauna matunda. Je, mtu jahil atakuwa mfano wake nini? Jahil ambaye hafanyi amali, huyo atakuwa katika hali mbovu zaidi. Qala wal ilmu inma unzila min ajli al-amal, ilmu imeteremshwa na Allah kwa ajili ya kutendewa kazi. Kama anna al-ilma biduni kama anna al-amala biduni ilmin yakunu wabalan wa dhalalan ala sahibihi. Kama vile upande wa pili mtu afanya amal bila ya ilmu, haya ni maangamivu kwa yule mwenye kufanya na ni upotofu kwa yule mwenye kufanya amal bila ya ilmu. Na mara nyingi wale wenye kufanya amal bila ya ilmu wapata tabu sana, wallahi wapata tabu sana. Na wewe angalia katika baadhi ya ibada namna yule mtu ambaye hakuisoma ile ibada na kupata tabu. Nishawahi kuwatajia mfano hapa wa ibada ya umra. Jamaa amekwenda kufanya ibada ya umra, akafika kwenye sa'i baina Safa wal Marwa. Hivi sote tufahamu kuwa sa'i baina Safa wal Marwa, mtu akitoka Safa akienda Marwa ni ngapi hiyo? Shaut moja, sio? Akirudi ya pili, akienda ya tatu, sio? Sasa yule bwana ashindana na mwenzake, ambia ukienda ukirudi ndio utafikiri uko kwenye mazoezi. Ukienda ukirudi moja, ukienda ukirudi mbili. Kwa hivyo atafanya ngapi? 14 badala ya 7. Mwenzake anambia la, si hivyo bwana, 7 ni ukienda moja ukirudi moja, ukienda hivyo mpaka utamaliza kule Marwa 7. Sema mimi sikusikizi. Basi akenda mbali, akenda akarudi, akenda akarudi. Jamaa wa hapa hapa Kenya, msione nazua, wa hapa hapa Kenya.
Na mimi namjua yule kijana ambaye alikuwa naye. Alipomaliza 14 amwambia mwenzake, do hiyo yako ndio iko right. Nilivyochoka hapa. Ah! Mechoka kweli kweli. Huyo wa sabahu choka. Huyo piga 14 atakuwaje? Angalia kwa ukosefu wa ilmu imempelekea mtu kiasi gani kuchoka katika ibada ambayo haitakani achoke namna ile. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa yeyote mwenye kufanya ibada bila ilmu, ni upotofu na tabu tu katika dunia waipata. Na pengine afanye hiyo amali isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, pengine isikubaliwe. Mwingine aswali salatu aljanaza bila wudhu miaka, yeye ajua hii swala haihitaji wudhu, salatu aljanaza. Siku moja mimi hapa nilikuwa naye jamaa, namsikia nitangukwa na udhu, mimi nishatangua udhu. Basi salatu aljanaza swaliwa, namuona iwaje waswali, Allahu akbar ni Allah. Sasa kabla tuanze, wewe si huna udhu kwani lazima udhu swala hii pia? Aulize salatu aljanaza pia ataka udhu. Hii jamani itakusha lini hii? Yani watu kufikia zile basic vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo lazima Muislamu avijue. Pia kuna baadhi ya ndugu zetu habari hawana. Alafu mtu kama huyu hana muda wa kukaa chini kutafuta ilmu na kuitendea kazi ilmu yake. Sheikh Al-Fawzan يقول إذا كان الإنسان يعمل بدون علم فإن عمله وبال وتعب على صاحبه. Haya ndio sema. Ikiwa mtu afanya amal bila ilmu, basi ajue amali yake ni maangamifu na ni tabu kwa yule mwenye kufanya amal kama hiyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Ukifanya amali yoyote kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali yako utarejeshewa mwenyewe. Sasa ikiwa amal utarejeshewa mwenyewe, ni ngapi katika amal unazozifanya kwa ilmu na kutokuwa na ilmu? Ukifanya bila ilmu huwezi kuifanya kama ulivyoamrishwa kisheria. Utafanya vipi wakati wewe huna ilmu? Hamuoni kuna dharura kubwa jamani, mtu kutenga wakati katika maisha yake, hata kama robo saa kwa siku ama nusu saa, akajifunza ilmu akaitendea kazi, ama atapata tabu. Walihadha naqra'u fi al-Fatihati fi kulli rak'a, sisi tusoma katika suratul Fatiha kila rak'a, ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Kila siku Muislamu asoma katika swala yake kila rak'a suratul Fatiha. Na pia hili ni tatizo lingine, pengine asoma suratul Fatiha kila siku, hata siku moja jiulize kwani maana yake nini sura. Hata Kiswahili pia bana, nikachukua tuseme kwa mfano tarjama ya Qur'an nikasoma nikajua Kiswahili yake ni nini. Pia kuna watu hawajiulizi hivyo. Huwa linalontatiza zaidi ni kuwa sijui waishi vipi, habari hana ya habari hana. Na mfano huu nishautaja mara nyingi. Kwa mfano kwenye box yako wewe ukienda ukifungua ukapata barua ya Kichina imewekwa vizuri kabisa pale juu, imeandikwa Kiingereza kwa hii ni yako muhimu sana, alafu iandikwa kalamu nyekundu. Wasema jamaa waseme kiandikwa na kalamu nyekundu kuna mambo makubwa, sio? Akifungua hivi Kichina atafanyaje yule mtu? Atatafuta aliyoko Mchina kule aliko, au anayejua Kichina amtafsirie hapa kwani kuna nini. Barua tu, kumbe mwenzake yuko huko Uchina amchezea tu. Basi kuna watu wengine wanajua akili zao mbovu, amwandikia barua Kichina Kichina, kumbe hicho Kichina pia ni karatasi ya friji tu, amekopia akaiweka pale ndani akamfungia akampelekea. Akisoma ambiwa friji la washwa hivi lazima hivi, hakuna faida yoyote ampata ndani, lakini antafuta anayejua Kichina mpaka akajua kuna nini, sio? Ha, Suratul Fatiha wewe soma kila siku, ushakaa chini ukajiuliza kwani hapa kuna nini? Mbona hii sura tuambiwa tusome kila wakati, kila raka tuisoma, ina nini hii sura? Haya maswali yatakana Muislamu ajiulize, atafute.
Sasa ndani ya hii sura kuna hizi aya. Sheikh Al-Fawzan anasema fasamma Allahu alladhina ya'maluna biduni ilmin ad-dallin. Allah akawaita wale wanaofanya amal bila ilmu kuwa ni wapotofu. Walladhina ya'lamuna wala ya'maluna bilmaghdubi alayhim, na wale walio na ilmu ambao hawaitendei kazi ilmu yao akawaita ni wale waliokasirikiwa. Falnantabih lidhalika fa innahu muhimun jiddan. Hili jambo tulitanabahi ni muhimu sana. Jambo hili ni muhimu sana. Baada ya kuwa Allah amekupa ilmu, ni lazima uifanyie kazi ilmu yako. Usiwe ni sababu ya kuwazuia watu kufuata uongofu, kwa sababu mwenye ilmu asipofanya amal, wale wasiokuwa na ilmu watasema ikiwa huyu ana ilmu na yeye wafanye hivyo, si afadhali sisi, wacha tuendelee hivi tulivyo. Na hili jambo tushaliona mara nyingi mitaani. Kijana achukuliwa apelekwa tahfidh al-Qur'an, hifadhi Qur'an, akimaliza kuhifadhi Qur'an arudi mitaani, mambo yake ni yale yale. Sasa utawasikia watu maskani maskani wakizungumza, wamuona yule pale avuta bangi, pigiwa mfano. Hawasemi hafidh al-Qur'an, wasema yule hifdhul Qur'ani kweli yule. Hamjasikia maneno haya? Yule hifdhul Qur'ani kweli, si hafidh, aitwa hifdhul Qur'an. Nini? Wasema si mwenzetu. Wao waona wako salama. Kwa nini? Ikiwa huyo amehifadhi Qur'an yuko na sisi, afanya mambo maovu kama haya, mbona mtulaumu sisi? Anzeni na huyo hapo. Sasa wewe ukiwa na ilmu usipoitendea kazi, hatari yake ni hii: waweza kuwa wafanya da'wa ya watu kutoka katika njia ya Allah bila wewe kujua, ukawa ni sababu ya kubeba mizigo mikubwa kama hii. Hatari. Allah akishakupa ilmu basi khalas, lazima ubadilike maisha yako. Maadamu na ilmu ni wajibu juu yako ubadilike. Huwezi kuwa talib ilmu alafu ukionekana uko vituko vituko, makosa. Sababu wewe za kwa sababu ya kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayepata ilmu ya dini ni wajibu juu yake aitendee kazi. Maadamu na ilmu ifanyie kazi. Na maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ilmu, ni wajibu juu yako uwe utakuwa na sifa za yule ambaye amebeba ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ilmu tulizungumza huko nyuma. Ilmu za kidunia ni ilmu baha, ni ilmu baha, lakini hii ni ilmu ya wajibu, sababu ya kugusa katika maisha yako yote. Mimi nasoma kuwa nikitoka nyumbani nasoma hii dhikr, basi some ya dhikr. Nikiingia msikitini nasoma dhikri, nikitoka natoka hivi, nikienda chooni naingia na dhikri hii. Haya mambo ni muhimu katika maisha yako, huyo wayatekeleze. Na dini ya Uislamu walillahi alhamdulillah haikuacha mahala popote katika maisha ya mwanadamu isipokuwa imempa ilmu ya namna gani kufanya katika jambo lake kama hilo. Athalithatu ad-da'watu ilayhi, hii tutakuja kulizungumzia insha Allah taala, na tumalizie asabru ala al-adha fihi katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.